Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutuumba sisi na kuwezesha afya zetu kuzungumza katika wakati wa leo. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana wapi? Anapatikana kanda ya Ziwa, jijini Mwanza, ofisini kwake National au Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Sasa mara nyingi anapatikana Mwanza. Ukiwa na shida kwa mawasiliano zaidi ni 07 45 38 28 90, pia 06 57 86 14 28. Pia namba Safaricom Kenya alama ya kujumlisha 2547 17 97 98 06. Leo anakuletea somo lingine, anakuletea elimu nyingine pia mbele yetu. Mtu atashangaa. Kwanza angalia vizuri, mimi nataka nakufundisha, unaangalia vizuri ninachokuletea. Huo sio mkaa wala sio nini, hiyo ni dawa. Dawa hii inaitwa Intarigora. Watu wengi wamekalili dawa ya Intarigora moja tu, ile kama nyeupe nyeupe ile. Sasa hii ni Intarigora nyingine nyeusi. Kuita Intarigora ni dawa nzuri sana hii. Hii ni nyeusi na ni Intarigora, na watu wengi watashangaa kwa sababu wengi sio watafiti sana. Hii ni Intarigora nyeusi. Isikilize mambo yake mazito, isikilize mambo yake inayoyafanya, halafu uone matokeo yake. Kama uamini, njoo nikupatie mwenyewe ukawaambie au ukawaelezee wenzako kwamba kweli kuna dawa katika hii ardhi. Intarigora hii nyeusi kazi zake ni kufungua mtu aliyeshindikana mikosi. Kuna mtu anakuta ametembea waganga, ameenda sijui kwa bibi nani, ameenda sijui kwa babu nani, ameenda sijui kwa kaka nani, amezunguka zunguka kila sehemu, ameenda sehemu mbalimbali. Anaweza kuambia bwana, mimi nimezunguka na mikosi yangu, nimeenda Sumbawanga, nimeenda Kigoma, nimeenda wapi, nimeenda Tanga, nimeenda sijui wapi, lakini bado mambo yangu yako vile vile. Basi kiboko yao ndio hii ponyesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi dawa hii ni nzuri sana. Kama ikusaidii, basi ujue wewe sio mikosi ya kawaida, itakuwa ni nuksi zingine, labda iwe mizimu yako ya huko kwenu au pepo za kwenu huko. Hii dawa inafungua vifungo vizito vya kichawi, inafungua nuksi nzito za kichawi, inatumika kukoga, kufunikwa nyungu. Dawa hii unafunikwa nyungu ndani ya siku 7 au siku 3, unafunikwa nyungu dawa hii, unaoga dawa hii, unanuia, pia unalaani nuksi, mikosi. Dawa hii pia ikichanganywa na baadhi ya utumbo wa kondoo ni kiboko. Kuna miji watu wamelaniwa na baba zao, kuna miji watu wanalaana za wazazi. Sasa dawa za namna hizi lazima patikane kondoo kwa ajili ya kufanya ile laana au kuondosha laana kwenye mji. Kuna laana watu walitupiwa laana na wazazi, mababu, mabibi, laana zinawafuata kwenye ukoo, watu wanaangamia na magonjwa fulani. Unaweza ukashangaa ukoo huu wanaangamia na ukimwi, au ukoo huu wanaangamia na kifua, au ukoo huu wanaugua magonjwa ya pressure au asthma, pumu, magonjwa mbalimbali. Kuna laana za namna hiyo kwenye ukoo. Sasa hii dawa ikichanganywa na baadhi ya kondoo katika utaratibu maalum, maelezo yake ni marefu, ningepata muda nitaeleza siku nyingine. Inafukuza zile laana nzito ambazo zimeingia katika mji huo, au watu wanapata vifo mbalimbali katika koo, kuangamia ngamia, ajali za barabarani, ajali za hivi hapa na pale. Sasa namna gani ya kuzizima? Dawa hii ni nzuri sana ndugu yangu. Basi nimekufundisha machache hayo, kama umeyaelewa yatakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu utaziona hapo chini. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo, ukihitaji kuniona, basi fika ofisini kwangu au nipigie simu. Shukrani. Nikiwa Kenya, basi mtanipigia kwa namba zangu za Kenya, pia ziko hapo, alama ya kujumlisha 2547 17 97 98 06. Mwenyezi Mungu hawabariki wote mnaonifuatilia. Ukitaka kusubscribe, ukitaka kuniona ofisini kwangu, basi ni wewe mwenyewe.
Kwa ushauri na kwa maoni. Basi ukiwa na tatizo, Mwenyezi Mungu abariki. Ukiwa na shida, wewe piga simu. Ukiwa serious. Shukrani.